Sio elimu. Elimu ni tabia yako. Your behavior counts. Unaweza kuwa na degree 10, una PhD, lakini ukawa ni mtu muhuni tu. Huna adabu kwa jamii, huna adabu kwako mwenyewe, na huna adabu kwa wanafunzi wenzio, au huna adabu kwa walimu wako. Kwa hiyo elimu ni tabia. Tuige mfano wa tabia na mapenzi ya Mheshimiwa Rais. Rais ana sifa za sakina. Sakina kwa Kiingereza ni serenity. Ni mtu mwelewa, mstamilivu na mpenda na kuwa na passion na maendeleo ya taifa lake. Kwa hiyo kiongozi kama Mama Samia tuna wajibu wa kumuunga mkono kwenye harakati zake za maendeleo kwenye taifa letu. Tumpige makofi Mama Samia. Kwa hiyo nawapongeza sana ambao wale wamehitimu. Najua mlipata kipindi kigumu cha kusoma, lakini wanasema wazungu, no gain without. Hongereni sana. Kwa lazima upite kwenye milima, upite kwenye miba, upite kwenye mashimo, upite kwenye mapori kupata mafanikio. Pamoja na taaluma ambazo mnajifundisha, mnafundisha vile vile masuala ya nidhamu, na hasa watoto wa kike. Msiingie kwenye mapenzi, msiingie kwenye mambo hayo bila kuwa na hakika au bila kufuata maadili ya imani zenu. Kwa maana mbona mmeweka macho chini? Mshaanza ule umri kumbe miaka 18, ule sio umri. Mjaribu kujilinda, kujiheshimisha, kukataa vitendo vya ushawishi wa kufanya ngono bila ndoa. Tuelewana dada zangu? Msoma risala, msoma risala, umenielewa? Mbona ujibu au tayari? Najua bado, najua wote mnajiheshimu na muendelee kujiheshimu, lakini mtu akikupenda mpeleke kwa wazazi wako, apate sheria za kifamilia yenu, akuoe, ili muwe na watoto wazuri na wao wawe sehemu ya kumsaidia Mama Samia. Chuo hichi kipo sababu taifa letu lina amani. Bila amani hamwezi kuwepo hapa. Muona nchi jirani mitaani kuna majeshi. Muona nchi zingine za duniani vita viko vingi. Kwa hiyo ili tuwe na amani, kwanza tumwombe Mwenyezi Mungu atuendelee, atupe amani kwenye taifa letu, awaongoze viongozi wetu, rais wetu, makamu rais wa Zanzibar, waziri mkuu, naibu waziri mkuu na viongozi wote, pamoja na sisi wananchi, kuna maadili mazuri na kuendeleza na kumsaidia Mama Samia.
Chuo hiki kilianza mwaka 2001. Kwa lengo moja tu, kusaidia vijana. Mwanzilishi wa chuo alikuwa ni shirika la Furahika. Tuna shirika linaitwa Furahika Education Organization Tanzania, ambalo lenyewe limesajiliwa kwa mujibu wa sheria na wizara inayoshughulika na mashirika, Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Lile shirika na bodi yake lilikuwa napokea msaada kutoka huko nje. Msaada ule ulikuwa kusomesha wanafunzi kupeleka vyuo vingine. Baadaye ikaonekana wanafunzi wanalipiwa ada vyuo vingine, lakini hawamalizi yale masomo. Kwa ile ada huwezi kuidai chuoni. Wakaplani, kwa nini tusiwe na project kama mradi wetu wa kuendeleza vijana, ili ile fedha inayoletwa na mfadhili isaidie changamoto za wao watoto wanaosoma. Walipolileta wazo, basi shirika likalifanyia kazi lile wazo, wazo la wale wazungu, na baadaye tukaomba usajili, tukatimiza vigezo wanavyotaka.
Serikali ikalizia, wakatupa usajili wa hiki chuo ili ile wimbi la kupeleka wanafunzi vyuo vingine tuwafundishe wenyewe, tulete walimu wataalamu wazuri watakao watreni watoto wetu wakawa na uwezo wakaingia kwenye ushindani wa soko la ajira.
Kwa majina naitwa Doris Julius Stephen Gurenga, nakaa Goba. Mimi ni mhitimu wa chuo Furahika College. Namshukuru Mungu alionisaidia mpaka nimeweza kuhitimu kidato changu. Na ni Mungu tu ametupambania, bila Mungu tusingeweza. Nashukuru serikali yetu, nashukuru mwalimu mkuu wetu kwa kutusaidia, tumesoma, tumemaliza. Ni chuo cha muda mfupi tu ila kinatusaidia. Nashukuru walimu, nashukuru wazazi na serikali pia kwa ujumla. Namshukuru Mama Samia kwa kutoa fursa kama hizi. Naomba aendelee kuwapa wanafunzi wengine fursa kama hizi, watoto tusibaki mitaani, tuendelee kusoma kwa bidii na tufaulu na tupate vyetu vya kufanya.